BORREL asema Ukraine isiombe kupewa msaada na Magharibi kama iliyopewa Israeli katika shambulio la Iran. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep BORREL amesema Ukraine haipaswi kuomba msaada wa aina ile ile ambayo nchi za Magharibi zilitoa kwa Israeli wakati wa shambulio la kijeshi la Iran, kwa sababu hali hizo mbili haziwezi kulinganishwa. Itakumbukwa kuwa tawala za Magharibi za Marekani, Uingereza na Ufaransa zilitangaza kuwa zilishirikiana na jeshi la ulinzi la utawala wa Kizayuni wa Israeli siku ya Jumamosi kuangusha baadhi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran zilizokuwa zikielekea kwenye vituo vya kijeshi vya utawala Tel Aviv. Tokea lilipotolewa tangazo hilo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akitoa wito kwa Washington na washirika wake zifanye hivyo hivyo kwa nchi yake. Katika kulipinga ombi hilo, BORREL ameeleza kwamba mashambulizi ya Iran yalifanywa kupitia juu ya vituo vya anga vya majeshi ya Ufaransa, Marekani, Uingereza na Jordan, yamepita juu ya vituo vyao, kwa hivyo zilichukua hatua za kujilinda. Ama kuhusiana na kadhia ya Kiev, mkuu wa sera za nje wa AU amesema hakuna vituo vya anga vya Uingereza au Marekani na zaidi vya Jordan bila shaka kwenye ardhi ya Ukraine au katika eneo yanakopita juu yake makombora ya Russia. Kwa hivyo haliwezi kutolewa jibu kwa sababu hali zenyewe haziko sawa. Alipoulizwa na waandishi wa habari kama Umoja wa Ulaya kama taasisi ulishiriki katika kuulinda utawala wa Kizayuni na mashambulio ya Iran, BORREL amesema umoja huo haukuhusika moja kwa moja kwa sababu sio serikali na hauna jeshi, lakini baadhi ya wanachama wake walishiriki katika kufanya hivyo. Vilevile tutazame kukiri Pentagon kuhusu uwezo wa kijeshi wa Iran katika kujibu utawala wa Kizayuni. Patrick Ryder, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, amekiri juu ya nguvu za kijeshi za Iran katika kutoa jibu la kijeshi kwa utawala wa Israeli. Msemaji wa Pentagon amekiri kuwa Iran ilifanya mashambulizi ya aina yake na makubwa kutokea ndani ya ardhi yake. Ryder ameeleza haya akibainisha ukubwa wa operesheni ya kijeshi iliyotekelezwa na Iran kulipiza kisasi shambulio la Israeli katika ubalozi wake mdogo huko Damascus, Syria. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani ameashiria mashauriano makubwa kati ya waziri wa ulinzi wa Marekani na wenzake kadhaa kuhusu eneo la Asia Magharibi na kudai kuwa Marekani inataka kupunguza mivutano ya kikanda na kuzuia pakubwa mapigano. Siku ya Jumamosi na mapema Jumapili, kikosi cha jeshi la anga la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran lilitekeleza operesheni ya Ahadi ya Kweli ya kuadhibu utawala wa Kizayuni na kufanikiwa kulenga shabaha ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuvurumisha makumi ya makombora na ndege zisizo na rubani. Iran ilitangaza kuwa imetekeleza operesheni hiyo ili kulipiza kisasi shambulio la makombora la Tel Aviv kwenye ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria lililopelekea kuuliwa shahidi washauri 7 na maafisa wa kijeshi wa Teheran huko Damascus. Mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa pia ametangaza kuwa hatua ya kijeshi ya Iran ilitekelezwa kwa mujibu wa kipengele cha 51 cha hati ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki halali ya kujitetea katika kujibu uvamizi wa utawala wa Kizayuni dhidi ya maeneo ya kidiplomasia ya nchi hiyo. Nukta muhimu katika muktadha wa operesheni hii tajwa ya Ahadi ya Kweli ya kuiadhibu Israeli ni misaada na uungaji mkono mkubwa wa Marekani, Uingereza na Ufaransa na baadhi ya nchi za eneo hili kwa utawala wa Kizayuni ili kukabiliana na ndege zisizo na rubani na makombora ya cruise na ballistic ya Iran. Chanzo kimoja cha habari nchini Marekani kimekiri kwamba nchi 10 zilisaidia Israeli kuzuia ndege zisizo na rubani na makombora ya Iran. Ni wazi kuwa katika operesheni hii dhidi ya utawala wa Kizayuni, Iran ilikabiliana na NATO na Israeli na waitifaki wao wa kieneo. Marekani, ambayo ni mwanachama muhimu zaidi wa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO, ilitumia zana zake zote za ulinzi wa anga na za kuzuia makombora ili tu isaidie kuzuia na kuharibu ndege zisizo na rubani na makombora yaliyorushwa na Iran dhidi ya maeneo ya utawala wa Kizayuni. Pamoja na misaada na uungaji mkono mkubwa wa Marekani na nchi wa itifaki wa Magharibi na baadhi ya nchi za eneo hili kwa utawala wa Kizayuni ili kuzuia droni na makombora ya cruise na ballistic ya Iran, pamoja na utawala huo kutumia kikamilifu suhula na zana zake zote za ulinzi wa anga na dhidi ya makombora, lakini kivitendo makombora mengi yaliyovurumishwa na Iran yalifika na kulenga maeneo yaliyokusudiwa katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kuhusu kushindwa rada ya kisasa zaidi duniani kukabiliana na makombora ya Iran, Scott Ritter, mchambuzi mashuhuri wa masuala ya kijeshi wa Marekani, anasema Marekani imeweka rada yake ya kisasa zaidi ya AN mkwaju TPY-2 katika jangwa la Negev na kwamba mfumo bora wa ulinzi wa makombora duniani ulishindwa kulinda maeneo ambayo yalikuwa na kazi ya kuzuia mashambulizi ya makombora ya Iran. Hii ni katika hali ambayo licha ya madai kwamba utawala wa Kizayuni na waitifaki wake walisambaratisha asilimia 99 ya ndege zisizo na rubani na makombora ya cruise na ballistic yaliyorushwa na Iran, dhidi ya utawala wa Kizayuni, lakini ukweli wa mambo ni tofauti kabisa. Kanali ya televisheni ya Marekani ya ABC ilitangaza kwenye ripoti yake kuwa kufuatia operesheni ya pamoja ya ndege zisizo na rubani na makombora ya Tehran dhidi ya Tel Aviv, takriban makombora 9 yalipiga kambi mbili za anga za Israeli na kusababisha uharibifu mkubwa kwa Tel Aviv. Televisheni hiyo iliarifu kuwa siku moja baada ya Iran kuupiga utawala wa Kizayuni kwa ndege zisizo na rubani na makombora, afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Marekani alikiri kuwa kwa uchache makombora 4 ballistic ya Iran yalipiga kambi ya anga ya Israeli na Negev. Aliongeza kuwa makombora ya Iran yalipiga njia uwanja wa ndege na ghala la kambi ya kijeshi ya Negev na kusababisha uharibifu mkubwa. Ripoti hiyo pia imewanukuu maafisa wa kuaminika wa Marekani na kueleza kuwa makombora 5 mengine pia yaliipiga kambi ya Nevatim ya kikosi cha anga cha utawala wa Kizayuni na kuharibu ndege ya usafiri ya C-130. Vilevile kukiri msemaji wa Pentagon kuhusu uwezo wa kijeshi wa Iran katika kukabiliana na utawala wa Kizayuni na kutekeleza mashambulizi makubwa na ambayo hayajawahi kushuhudiwa kutoka ndani ya ardhi ya Iran hadi Palestina inayokaliwa kwa mabavu, licha ya kuarifiwa itifaki wa kieneo wa Marekani kuhusu shambulio hilo masaa 72 kabla ya operesheni hiyo, ambayo bila shaka Marekani pia ilikuwa na taarifa, kunaonyesha kuwa Iran ina uwezo wa kutoa vipigo vikali kwa adui licha ya maandalizi yote ya kijeshi ya Israeli, Marekani na waitifaki wao wa kieneo na vilevile nchi za Ulaya. Wakati hayo yakiendelea, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya nchini Iran Sepa amesema kuwa vitisho vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran haviwezi kuifanya jamhuri hiyo kubadilisha sera na siasa zake kuhusu kustafidi kwa njia ya amani na teknolojia ya nyuklia. Brigedia Jenerali Ahmad Haq Talab, kamanda wa jeshi la Sepa katika suala la kulinda usalama wa vituo vya nyuklia vya Iran, amesema kuwa vitisho vilivyotolewa na utawala wa Kizayuni baada ya shambulizi la kulipiza kisasi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya Israeli ni vya leo, si vya leo wala jana, bali vimekuwepo kwa miaka mingi, na utawala huo umeshafanya mara kadhaa mashambulizi ya kigaidi ya kujaribu kukwamisha shughuli za nyuklia za Iran, lakini jamhuri hiyo iko imara katika kustafidi na teknolojia hiyo muhimu. Amesema kwa mujibu wa sheria zote za kimataifa ni marufuku kushambulia taasisi za nyuklia za eneo lolote lile, lakini pamoja na hayo utawala wa Kizayuni haujali sheria za kimataifa, na ndio maana muda wote jamhuri hiyo imejiandaa kikamilifu kukabiliana na vitisho vya utawala huo pandikizi. Vilevile, taasisi ya uchunguzi wa taarifa za mitandaoni nchini Marekani ya Intercept imefichua kuwa gazeti la New York Times limewaagiza waandishi na maripota wake wa habari wanaoripoti vita vya mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza wajizuie kutumia misamiati ya mauaji ya kimbari na uangamizaji wa kizazi na kuepuka kutumia neno eneo linalokaliwa kwa mabavu kumaanisha ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Intercept imenasa nakala ya memo ya ndani iliyotolewa na New York Times ambayo imewaagiza pia wanahabari na maripota wake kutotumia neno Palestina isipokuwa kwa nadra katika matukio machache sana. Memo hiyo iliyoandikwa na mhariri wa viwango wa gazeti la New York Times Susan Wessling, mhariri wa kimataifa Philip Pan na manaibu wao, imewataka pia waandishi wa habari kuachana na neno kambi za wakimbizi kuelezea maeneo ya Gaza ambayo kihistoria ilikaliwa na Wapalestina waliofukuzwa kutoka maeneo mengine ya Palestina wakati wa vilivyopita baina ya utawala wa Kizayuni wa Israeli na Waarabu. Umoja wa Mataifa umeyatambua maeneo hayo kama kambi za wakimbizi zinazohifadhi mamia maelfu ya wakimbizi waliosajiliwa kwa mujibu wa Intercept. Kwa mujibu wa Intercept, waandishi wa gazeti hilo maarufu nchini Marekani wamesema waraka huo unatoa mwongozo kuhusu baadhi ya masharti na masuala mengine ambayo wamekabiliana nayo tangu kuanza kwa mzozo wa Gaza mwezi Oktoba. Vilevile kamati inayoshughulikia masuala ya Palestina wanaoshikiliwa na walioachiwa huru kutoka kwenye magereza ya utawala wa Kizayuni wa Israeli imetangaza kuwa mateka 16 wakazi wa ukanda wa Gaza wameuawa shahidi wakiwa wanashikiliwa kwenye magereza ya utawala huo. Kamati hiyo imetangaza kuwa tangu vilipoanza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 hadi sasa wafungwa 16 wakazi wa ukanda huo wameuawa shahidi. Kamati inayoshughulikia masuala ya Palestina wanaoshikiliwa na walioachiliwa huru kutoka kwenye magereza wa Zayuni imeongeza kuwa licha ya wafungwa wa Kipalestina kuendelea kuteswa katika jela za utawala wa Kizayuni, dunia imeendelea kukaa kimya na kuwa kitu kimoja na utawala huo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wananchi wa Palestina wanakabiliwa na mashambulizi na jinai za walowezi magasibu wa Kizayuni waliojizatiti kwa silaha wanaotekeleza moja kwa moja amri za utawala wa Kizayuni. Vilevile, Marekani inazishinikiza kwa siri nchi wanachama Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Kukataa ombi la Palestina kuwa mwanachama kamili wa taasisi hiyo kuu ya kimataifa. Ufichuzi huo umeripotiwa na The Intercept, shirika la habari la Marekani la mtandaoni ambalo limenukuu taarifa ambazo hazijawekwa hadharani za Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Taarifa hizo za siri zinaonyesha kuwa kupinga nchi zingine wanachama Baraza la Usalama ombi la Palestina kunaweza kuifanya Marekani isiwe na haja ya kutumia kura yake turufu kupinga suala hilo. Sehemu moja ya ujumbe wa taarifa hizo za siri unaeleza, tunakusihini msiunge mkono azimio lolote la Baraza la Usalama linalopendekeza kukubaliwa Palestina kuwa nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ikiwa azimio kama hilo litawasilishwa kwa Baraza la Usalama kwa ajili ya uamuzi katika siku na wiki zijazo. Ripoti ya The Intercept imesema nchi zinazoshinikizwa zipinge wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni pamoja na Malta, ambayo ndiyo inayoshikilia urais wa zamu wa Baraza la Usalama. Aidha, imeelezwa kuwa Ecuador ndiyo hasa iliyoombwa na Washington ishawishi Malta na mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Ufaransa kupinga kutambuliwa Palestina kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.